Miaka 118 ya kunyongwa wazee wetu si haba, ni miaka mingi. Lakini kwa mujibu wa desturi za sisi wa Bantu, inabidi tuwakumbuke wazee wetu. Sisi Wangoni tunasema kuteta mahoka. Sasa kuteta mahoka kule kuna njia nyingi, kutokana na nini? Kutokana kwanza na familia iliyopo na kabila pale walipo. Wazee wetu wale mahoka yao au mzimu wao au roho zao ndizo hizo zinatufanya sisi tukizikumbuka tunapata baraka fulani.
Tumeshuhudia maeneo muhimu ambayo tumeyatembelea leo ambayo yanahifadhi historia muhimu, lakini vile vile nyimbo, ngoma na shughuli mbalimbali za kitamaduni. Hii ni muhimu katika kurithisha urithi wa taifa hasa kwetu, lakini kwa vijana na
Napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutambua kwamba machifu ni sehemu muhimu ya kurudisha mila, tamaduni na desturi za makabila mbalimbali, na ndio maana sasa hivi kila mkoa, kila wilaya ina machifu. Kazi kubwa ya machifu sio kutawala kama walivyokitawala machifu wale waliotangulia. Sisi kazi yetu ni kurudisha mila, desturi na tamaduni zetu, tukae kwenye mstari, tuende tuepukane na haya maadili tunayoweza kuyaiga kutoka kwa wenzetu.
Kwa majina naitwa Chifu Alfred Kayombo toka Ludewa. Kweli nina furaha kubwa sana kualikwa kama kabila la jirani la Wapangwa, kwa sababu vita hii imepigwa Songea, imekwenda mpaka kwangu Ludewa, sehemu inaitwa Ihomanilo Lugarawa. Kwa hiyo kwa siku ya leo najisikia ni siku nzuri, naona wenyeji wanacheza ngoma za asili na wageni mbalimbali toka Malawi, toka wizarani, serikali pia imetoa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo najisikia vizuri sana kwa nchi yangu na viongozi na wenyeji kuwa makini katika kumbukizi za taifa letu lilikotoka. Nilichokipenda zaidi sana ugeni. Nimeona leo ugeni toka Malawi, machifu wakiwakilishwa na viongozi wao wa serikali wamefika hapa, pia wakurugenzi wa makumbusho, lakini machifu wa Wangoni hawa Pankos ni wengi sana, ni wengi sana, lakini ngoma nafikiri leo zipo zina ari kubwa sana. Eneo haya Wapangwa waliishi pia, na Wangoni walipofika waliweza kuwapushi Wapangwa kusogea mbele Ludewa, na dada zetu tukawaacha hapa Songea. Kwa tunaitana Wangoni na Wapangwa ni wajomba. Kwa hiyo lazima mimi mtoto wa mjomba wanikumbuke sana kila wanapofanya kumbukizi.